Kilele cha robo finali. Leo tumefurahi, tuko vizuri, tuko nyumbani kwetu, tuko kifua wazi na tutasimamia vizuri. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao walioangalia kwenye runinga, basi vivyo napongeza, na tunakuja uwanjani vile tunapongeza wote, ni Watanzania wote pamoja. Kikubwa ni ushindi, timu kupata ushindi vizuri, kufika hatua ya robo finali, kuwa nafasi ya kwanza.
Unazungumziaje kiwango cha man of the match wa leo? Namzungumzia Clement Mzize.
Mimi niseme kwamba Mzize sio mtu ambaye ni ambaye wa kubeza. Mzize hii ni Mzize kupata man of the match ni kawaida yake. Sio mara kwanza kuwa kwenye timu ya taifa au sio mara kwanza kuwa ni Dar es Salaam Africans.
Ndio.
Kwa nimpongeze, kapata man of the match, ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri na ambapo amefunga magoli mawili, tumemwona uwezo wake mkubwa. Kwa nimpongeze kwamba hii ni halali kwake, hakuna kitu ambacho alipoteza mechi ya leo. Kaonesha nia nzuri kujua kwamba yeye Mtanzania anapongeza Tanzania kuwa kwenye kiwango fulani. Kwa hiyo niseme nimpongeze sana Clement Mzize. Waarabu na ndio hivyo.
Afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe amesema kuwa kwamba thamani ya Mzize imeongezeka kufikia bilioni 8.
Mimi niseme ni sahihi. Mimi niseme katika kama bilioni 8, mimi nasema tuongeze moja iwe 9.
Sio 10.
Tuongeze moja ingine iwe 9.
9.
Hiyo nyingine baadaye tena akifunga tuongeza nyingine. Kwa hiyo mimi nisema thamani yake anasema bilioni 8, basi tuongeza moja tukua bilioni 9. Kwa hiyo haini thamani ya Clement Mzize. Clement Mzize thamani yake kubwa. Na ndio maana Waarabu mpaka sasa hivi wanaumiza kichwa kuhusiana Clement Mzize. Mzize alisema sawa, mimi niko tayari kuondoka, lakini kwamba niangalia mimi ankara yangu ambaye nalipwa mshahara, sababu Mzize anataka kuongeza kidogo kwa mshahara ili kaende juu. Kwa mimi niseme kwamba kama bilioni 8, mimi naongeza moja bilioni 9 ili akiondoka hawa akaondoka kwenye kipengele kizuri na mshahara kula apewe kima cha chini, si chini ya milioni 150 apewe kwa Arabu.
Kwa hiyo ni rasmi kabisa kupitia michuano ya CHAN, Clement Mzize ndio mchezaji ghali wa Tanzania.
Mimi nina imani asilimia kwa mchezaji hali, sababu kwa Tanzania hakuna zaidi ya Clement Mzize. Hakuna uwezo kufanisha mchezaji aina yote. Mchezaji ambaye mpaka sasa hivi anachunguliwa na klabu vingi bara la Afrika. Kwa hiyo tuseme kwamba hii ni unajua huwezi kupoteza dodo. Unapoona dhahabu iko mbele usipige teke. Dhahabu ukiona mbele ipokee mikono miwili. Kwa hiyo niseme hii ndio zawadi yake Clement Mzize, kwamba ni mchezaji ambaye anachukuliwa na klabu barani Afrika ambaye mwenye gharama nyingi kushinda mchezaji anayote Tanzania hii. Niseme hata Afrika Mashariki kibaadhi kiujumla.
Kwa Young Africans nyie mmeridhia kabisa kumuuza Mzize.
Mimi nimalizia kwa mimi upande wangu mimi nimalizia.
Ngoja.
Sababu unajua mchezaji sio unang'ang'ania klabu kimoja. Lazima uende kidogo uangalie maslahi ya timu pembeni. Kwa hiyo mimi nikiondoka, mimi nampa baraka zote, aende kwa mikono miwili ili atutimishe sisi wa Tanzania kujua kwamba Tanzania tuna wachezaji wazuri na zaidi ya huyu mwingine atatokea zaidi ya Clement Mzize. Kwa hiyo niseme nampongeza, nampa mikono miwili.
Yale mambo ya Young Africans mnazuia wachezaji, hamtaki kuwauza, mmeacha siku hizi.
Hapana, sio hatujazuia. Yaani kwamba sio hatujamzuia. Sisi tulisema kwamba baraka za Mzize tunampa. Mzize alihitaji ile ankara yake ambayo anapewa mshahara. Kaja mshahara kilikuwa kadogo. Kwa hiyo alikuwa kanahitaji kidogo atingishe ili kawe kakubwa. Kwa hiyo niseme kwa upande sisi pesa ilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo kwa kile kidogo atingishe ili apate mshahara mkubwa. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mchezaji aondoke tu ghafla. Sasa tuishi mchezaji mmoja, wachezaji wengi. Sisi ndo Yanga, tunauza wachezaji wengi.
Bana, ngoja tumsaidie bwana Maki.
Tunauza kila Aziz Ki, wachezaji wengi tumeuza.
Sawa,
Sawa.
Twende
msaidie Mike.
Clement Mzize, Clement Mzize thamani yake ni kubwa mno.
Uchebe.
Sawa.
Tuambie wale wote, nisikilize, tuambie wale wote wanaotamani Clement Mzize aondoke.
Kwa Tanzania kwa sasa.
Tuambie kitu kimoja, msitufokee. Hamjamtoa nyinyi kwenye bodaboda kumleta uwanjani kuwa rulu ya taifa. Tuacheni tena mkae kwa kutulia. Clement Mzize itakapowapendeza viongozi wa Dar es Salaam Young Africans watamuuza, itakapokuwa imekuja pesa ya kutosha. Clement Mzize sio mchezaji wa shilingi 3,000 she. Clement Mzize ameandaliwa, ametengenezwa, ametolewa mbali. Katoka kwenye bodaboda mpaka kuwa star man of the match katika mchezo wa leo. We nani unatupangia? Kwa msitufokee, mwacheni Clement Mzize, thamani yake iendelee kupanda. Na nimpongeze sana Engineer Hersi.
Kwa Kizinga.
Ndio. Kama kuna biashara ilitakiwa kufanyika, aliona kwamba wasubiri kidogo kwa sababu bado tuna michuano ya CHAN. Hao ndio wachezaji ambao wanatakiwa kujitolea kwenye timu ya taifa. Sio yule mchezaji ambaye amekuja anafika hapa anataka kwenda kambini kule kwenye pre-season na kata najua kabisa taifa linamtegemea yeye. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wetu, ikitokea biashara atafanya, nimpongeze kwa kufunga magoli kwa siku ya leo.
Sasa inaonekanika kuna mkanganyiko kati ya mawakala wa Mzize pamoja na Young Africans. Young Africans wao mpaka sasa hivi wamesema washapokea ofa kutoka Al Masry pamoja na timu kutoka nchini Qatar, lakini mawakala wake Mzize Wao wanataka wapate hela nyingi kuliko Young Africans. Young Africans wao wanasema wanahitaji kupata hela nyingi kwa sababu Mzize wamemtoa kwenye bodaboda mpaka sasa hivi anatambulika na taifa mpaka Afrika duniani kote. Nyie kama mashabiki, huu mkanganyiko unaoingia, hamuhisi kwamba unaweza kuwa unamvuruga Mzize?
Kwanza hakuna mkanganyiko, niwaeleze kitu kimoja. Shida ya mawakala wa sasa hivi, na niwaombe wachezaji wahakikishe kwamba wanaenda sawa na vilabu vyao, kwa sababu mawakala wengi wa sasa hivi ni tamaa. Wewe from nowhere hujamjua Clement Mzize, unakuja unataka kutupanda kichwani. Usitofokeshe, hujui katoka wapi mchezaji huyu. Kwa hiyo kama wakala anakuja kutaka afanye ya kwake, muache mchezaji. Hakuna mchezaji mwenye nidhamu ya juu na mchezaji mwenye heshima kama Clement Mzize. Clement Mzize anajua injinia kamtoa wapi, anajua viongozi wa Yanga wamemheshimisha kwa kiasi gani mpaka kufikia hapo, na bado anaendelea kutamani afanye makubwa zaidi. Kwa hiyo viongozi wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanaangalia maslahi yake yeye pia na maslahi ya klabu. Sio wewe from nowhere umetoka tu huko unasema Mzize auzwe kwa hela iliyotoka. Baba, kaa kwa kutulia. Hata wao wanatamani kuona wanapata fedha nyingi. Mfano mdogo ni
Mzee wa saluti. Salama, shikamoo.
Mambo yanaenda uzuri.
Salama mzima kabisa alhaji.
Mzima bwana.